La watumishi kuhama kutoka halmashauri za vijijini kwenda mijini kama ilivyo Ngorongoro. Kwa hiyo nihakikishie kwamba swala hilo limeshafanyiwa kazi na serikali. Lakini pili, mkakati ni kwamba halmashauri ya Ngorongoro ni moja ya halmashauri zenye upungufu wa watumishi na itapewa kipaumbele mara ajira zitakapopatikana ili kuweza kupunguza pengo la upungufu wa watumishi katika halmashauri hiyo. Asante mwenyekiti.
Tunaendelea na Mheshimiwa Kassim Iddi Iddi, mbunge wa Msalala, sasa aulize swali lake.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Msalala naomba swali langu sasa namba 56 liweze kupata majibu.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kassim Iddi Iddi, mbunge wa jimbo la Msalala kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuboresha upatikanaji wa dawa na vifaa tiba katika mwaka wa fedha 2021/22 serikali ilitenga shilingi bilioni 11.3 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba, ambapo halmashauri ya Msalala imetengewa shilingi milioni 376 kati ya fedha hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri ya wilaya ya Msalala katika kipindi cha mwaka wa fedha 2021/22 imetenga bajeti ya dawa na vifaa tiba kiasi cha shilingi bilioni 1.05, ambapo hadi kufikia Disemba 2021 kiasi cha shilingi milioni 403.2 sawa na asilimia 38.1 kimetolewa. Aidha, kituo cha afya Isaka na Mwaluguru vimetengewa vifaa vya jumla shilingi milioni 600 na zahanati ya Matinje, Mwakima na Kabondo zimetengewa jumla shilingi milioni 150 kwa ajili ya vifaa na vifaa tiba. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na serikali kuu, halmashauri zimeelekezwa kuimarisha na kudhibiti makusanyo ya fedha za uchangiaji wa huduma za afya ili kuhakikisha vifaa tiba na dawa vinapatikana ipasavyo. Asante Mwenyekiti.
Mheshimiwa Kassim Iddi, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitaka kuuliza kumekuwa na changamoto ya watu wenye bima wanapoenda kwenye kituo cha afya ama zahanati kukosa dawa. Sasa serikali ina mpango gani kuhakikisha ya kwamba inaziunganisha bima zao za afya na maduka ya private ama maduka yaliyomo ndani ya hospitali za serikali? Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba tumekuwa na changamoto pia ya upatikanaji wa madawa kwa wakati, na halmashauri ya Msalala tulitenga milioni 30 kununua dawa, na tulipoomba madawa kutoka MSD waliweza kusupply madawa kiasi cha shilingi milioni 17 tu, na wakakosa madawa na fedha zipo. Na kwa maelezo yenu Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwamba wanapokosa madawa basi kuna yule mshtiri ambaye amechaguliwa kwa ajili ya kusupply madawa. Washtiri hawa wana supply mkoa mzima na mikoa mingi. Sasa serikali ina mpango gani kuhakikisha ya kwamba inaanzisha washtiri hawa watu wanao supply madawa kwenye kila wilaya ili kuondoa gharama kwanza za usafirishaji wa madawa, lakini pia kupatikana kwa madawa kwa wakati? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Kassim Iddi Iddi, mbunge wa jimbo la Msalala kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto ya baadhi ya wateja wa bima kukosa dawa kwenye baadhi ya vituo vyetu ni kweli imekuwepo, lakini kwa taarifa ambazo tumeendelea kuzifanyia kazi, kasi ya ukosefu wa dawa kwenye vituo vyetu imeendelea kupungua. Lakini maelekezo ya serikali yaliyotolewa ni kwamba lazima vituo vyetu vyote na hospitali zetu zote na zahanati ziwe na dawa za kutosha kwa angalau asilimia 95 ya dawa zote muhimu. Na hivyo wateja hawa wa bima wataendelea kuboreshewa upatikanaji wa dawa katika vituo vyetu ili kuepusha na changamoto ya kukosa dawa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu wazo la kuwaunganisha na maduka ya binafsi, serikali yenyewe tumeweka mkakati kwamba hatuna sababu ya kuweka kigezo cha kuongeza maduka binafsi wakati vituo vyetu vina uwezo na vinalazimika kuweza kuwa na dawa za kutosha. Kwa hiyo njia sahihi sisi ni kuimarisha upatikanaji wa dawa kwenye vituo vyetu badala ya kupeleka kwa maduka binafsi, kwa sababu kwa kuimarisha dawa hizo katika vituo